Yes, it's a beautiful day, beautiful moment, na huu ni mwaka 2025. Kwa yote ambaye ameuona huu mwaka basi huna budi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wanatamani kuona huu mwaka, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi hawakuona. Kwa hiyo asante kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia mwanzo hadi mwisho, lakini pia umekuwa ukitoa mchango mzito kuifanikisha Top Level kuwa sehemu ya channel namba 1 sasa hivi kwa kuweza kufuatiliwa. Bwana, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na mbele yenu ninaye as usual manager Dingano, yuko kizimbani katika mahakama ya burudani kuweza kuwapa burudani. Meneja, inakuaje mzee? Kama kawa.
Sure.
Kizazi Mambo yanaendaje?
Sana. Good.
Kheri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Mwaka huu utakuwa ni mwaka aina gani kwa meneja Dingano?
Mimi sio sheyaya. Namwachia Mungu kila kitu kinahisi kitakuwa sawa tu. Yaani sinaga muda wa kutabiri kwamba mwaka huu utakuwa vipi, kesho itakuwa vipi. Siku, tarehe, miaka ndio ile ile.
Okay.
Wazungu tu wamekuja kutubadilisha badilishia, lakini hamna siku muhimu, siku ni ile ile Allah. Kubwa ni kumwomba yeye na kumsujudia, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo namwachia Mungu kila kitu nahisi kitakuwa sawa. Tuondoke na kijiji.
Alright, moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunatamani kufahamu sababu ya Harmonize kuweza kugailisha show yake, ijapokuwa ametupa sababu, nadhani kwamba watu wengi walitamani kupata ile strong reason ya kwa nini Harmonize ameweza kukatisha show yake Mtwara. Watu tayari walikuwa wanatamani kuona kijana wao anakuja nyumbani, lakini katika funua funua yangu nikatafuta tatizo ni nini, nikaja kupata kwamba inasemekana kwamba Kajala ndio sababu ya yeye kutoweza kufanya show. Kwa nini? Kwa sababu Harmonize alipanga kuweza kumtambulisha Mtwara, lakini pia kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea wakati ambapo tunafahamu Kajala mtu ambaye amekuwa akisafiri safiri China wapi na wapi. Alipata dili ya kuweza kuitambulisha kuna hoteli moja nchini China, na mtu ambaye alikuwa akimdrive akimtembeza tembeza ni Isa Azam. Ikaja kuonekana kwamba kuna mtu ambaye inasemekana pia ana date na Kajala huko China, kiasi kwamba zile stories zikamfikia Bwana Konde. Kwa hiyo Bwana Konde ikafikia mahali akasema kwamba hawezi kurudiana na ex yoyote, na kama unakumbuka ashazungumzia hivyo, lakini pia ndio ikapelekea yeye kwamba alikuwa anatamani kufanya utambulisho mzito kwa Kajala.
Kwanza hiyo naweza nikasema no. Hatujailisha show kwa sababu ya mapenzi. Hatujailisha show kwa sababu ya Kajala. Hatujailisha show kwa sababu ya mahusiano ya kijinga jinga. Unasoma?
Yes.
Harmonize email yake ilijaa sana. Sawa? Kuhusu show.
Yep.
Kumbuka alitangaza tarehe 31, si ndio? Na alipotangaza tarehe 31, si ndio bana? Ilikuwa nyuma zaidi ya wiki tatu kabla show, kabla ya tarehe 31. Alitangaza hicho kitu, ndio? Baadaye akaja kulamba mkataba na Smart Gin, ndio? Smart Gin wakaichukua ile show wakawa wanaipromote wao kama wao. Nakumbuka hadi Clouds nao walibeba ile show vile vile.
Yeah, sure.
Nasoma sijui. Lakini baada ya pale ratiba zikaingiliana. Si ndio? Ikabidi awe na show Uganda. Sawa? Uganda anamhitaji lini? Uganda na Yesu alimhitaji tarehe 31 au tarehe 30 kama sikosei.
Kenya.
Kenya ilikuwa mkesha mwaka mpya. Tarehe 31 kwenda mwaka mpya tarehe 1.
Uganda tarehe 28.
Tarehe 28. Tarehe 28 kwa 29. Sawa? 29, 30, 31 iko Kenya. Tarehe 1 iko Kenya, si ndio? Angewezaje kupanda ndege pale kalaka kaenda Mtwara kaenda kupiga show? Kwa hiyo maana yake hatujailisha show au Harmonize hajailisha show eti kwa sababu ya mapenzi, no. Ni ratiba zilikuwa zimembana. You know what I'm saying? Kajala hapa husiki kitu chochote hapa. Sawa? Hata lobo ya Kajala hahusiki kwenye masuala ya show ya Harmonize. Na Kajala hahusiki kwenye mambo ya ndani ya kamati kuu za kazi za Harmonize. Hahusiki kabisa. Nisoma sijui. Kwa hiyo mfano uliojitokeza hapa ni kwamba ratiba ziliingiliana kati ya Makondeni, Mtwara, Uganda na Kenya. Sawa?
Yes.
Huku kawekewa kibunda cha kutosha Uganda. Kenya kawekewa kibunda cha kutosha. Sawa?
Yeah.
Kumbuka hapo Mtwara na nyumbani. Nasoma kwamba muda wote sauti tunagonga hodi. Tofauti na Kenya au Uganda. Sawa? Huku watu tayari washawekeza maono yao, midola yao, mipesa yao. Bana wewe tunakuhitaji tarehe hii. Sawa? Ikabidi asitishe tarehe 31 kama unakumbuka. Ilipositisha 31 akaweka tarehe 1. Sawa? Mambo akaingiliana tena. Sawa? Tarehe 31 mpaka tarehe 1 ameamkia Kenya. Ameondoka na kijiji. Umesoma sijui? Kwa Kwa hiyo ukiniambia kwamba show ya Mtwara imeahirishwa kwa sababu ya Kajala, kwanza toa hiyo kauli yako. Sawa?
Unajua yote imekujaje?
Nisikilize basi. Unataka kubishana mimi? Wewe mwandishi mdukuzi, maana yake unatafuta content ili mambo yako yaende.
Endelea. Endelea.
Mimi ninakwambia vitu ambavyo vina ukweli. Sawa? Sababu nilimuuliza mwenyewe kwa nini umeahirisha show ya Mtwara? Akaniambia Dingano ratiba ziliingiliana. Sawa? Ila soon nitaenda kuwapa kitu leo inapenda. Umesoma sijui? Lakini Kajala hapa husiki.
Haya yote yamejili mara baada ya Mwijaku kuweka hayo wazi.
Mwijaku ameanza kupiga kelele muda mwingi sana. Sawa? Bana yeye tunaenda kumtambulisha Kajala sijui nini sijui nini sijui nini, vitu kibao tu. Na kama unakumbuka Harmonize mwenyewe akawa anakaa sasa story akawa anasema kwamba mimi sijui kitu chochote kinachoendelea kati ya Kajala na Mwijaku. You know what I'm saying? Sifahamu. Umesoma? Ila kama ni content sawa, lakini mimi kama mimi sijui kitu chochote. Mwisho wa siku tukaona ugomvi umetokea hapo, Juma Lokole kaingilia kati, maisha mambo mengine kaingilia, unajua zile mambo akaingiliana pale. Baada ya pale Kajala aliongea nini? Hakuongea kitu chochote kile. Sawa. Isaaza aliongea nini?
Sasa
Nani huyu nani huyu? Nani?
stand back hapo.
Huyu ambaye ataka kuombewa kila siku tulimtaja hapa. Msoma sijui. Lakini mwisho wa siku mpaka ilipofika tarehe 31 kilitokea nini? Kwa hiyo Mwijaku anajaribu kutengeneza content yake. Mwijaku anajaribu kutengeneza njia yake ili aweze kujipatia kipato. Yuko vizuri kwa ni yaani yuko vizuri kwenye hilo swala. Lakini Mwijaku akutumwa na Harmonize bana, piga ramli kwamba tuandamane 1 2 3 4 twende kwa Kajala tukamwombe samani na maua. Na niliongea mara mwisho, huo utoto hatuwezi kufanya siku ndogo.
Na hii kauli anasema kwamba kuna watu ambao wanataka kulivunja penzi la Harmonize na Kajala. Ili nakuelewa Mwijaku.
Nani anaongea hivyo? Kwani Harmonize na Kajala wamerudiana lini? Mbona unakuwa mbishi kila siku nakuelekeza?
Tunazungumza kwa issue ambayo Mwijaku amezungumza.
Sasa Mwijaku ameongea, kwa hiyo Mwijaku anachokizungumza vyote vya ovyo ovyo unataka kinawana.
Kwa sababu ni mmoja wa watu ambaye yupo karibu sana na Harmonize.
Sawa, ipo karibu na Harmonize. Sasa mbona Kajala hatujamuona Konde Gang? Mimi mmoja wapo sijamuona Konde Gang. Sawa. Yaani sijamuona. Jana yenyewe nilikuwa huko huko. Mbona sijamuona paka?
Kwa Mwijaku tunamtafsiri vipi?
Nimekuambia hivi, Mwijaku ana biashara yake. Sawa? Ambayo haihusiani na Harmonize. Umeelewa sijui? Harmonize na Mwijaku ni watu ambao ni mafriend, wanaelewana fresh. Lakini Mwijaku ana mipaka yake kwa Harmonize, kwa Harmonize ana mipaka yake kwa nani? Kwa Mwijaku. Hivi sasa okay. Kwa hiyo Harmonize kama anamtaka ex wake arudiane naye ndo amtume Mwijaku. Mara mwisho Kajala tunamrudisha aituma Mwijaku. Tumeweka mabango, sawa bwana, tumenunua range, tunapiga magoma kwa alamika, arudi mjengoni. Hajarudi mjengoni.
Karudi.
Mwijaku alihusika na nini pale? Mwijaku alihusika siku tu tunamvesha pete nani? Kajala, si ndio? Lakini mahusiano ya kweli unavyotaka kurudiana na ex wako, huwezi kumtuma rafiki yako wala ndugu. Wewe mwenyewe kwanza unakomaa naye. Sawa? Kwa sababu ex ukimtumia mtu, huyo mtu unayemtumia kazi naye akafanya mambo yake. Kwa sababu inategemea huyo ex umeachana naye vipi. Sasa inategemea na mtu unayemtuma naye anaenda kwa doubt vipi kwa yule mtu. Sawa? Naweza yaani kwa mfano mimi Dingano hapa. Labda kwa mfano nataka kurudiana na mama watoto wangu kwa mfano.
Yes.
Unasoma?
Yeah.
Kwa nini mimi nikutume wewe top level? Yaani wewe kama nani? Wewe una mwanamke?
Unaweza kama mshikaji wako.
Wewe si mwana? No. Baba.
Kwani mshikaji hawezi kumtuma?
Mtoto wa kike ni mtume kwa ex wangu. Sasa mimi si nimemwacha. Na mimi nataka niteme madini ya kumrudisha.
Au sio?
Wewe nakuja kukupa taarifa tu bana, ex wangu nimerudiana naye. Kwa hiyo nisaidie hichi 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 na hichi, kwa maana yake tunajaribu kumsogeza kati ya mimi na wewe.
Yeah.
Lakini kwenye mahusiano usimtume rafiki yako akamrudishe mtu wako. Hiyo imeisha babu. Skazo kwa kuta huko huko kwa wenzako wanafanya mambo yao. Umesoma sijui?
All right.
Kwa hiyo Harmonize akitaka kumrudisha Posho Queen, akitaka kumrudisha Kajala, hawezi kumtuma Mwijaku wala Baba Levo. Ataanza kwanza kumtuma message mwenyewe, watawasiliana nini fresh, maisha yanaendelea. Baada ya kufika mipango ikakaa sawa, ndo anawaambia bwana, huyu mtu bana mimi namrudisha lini, siku fulani, siku fulani. Kivipi kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Maana yake ameshamaliza show yeye kama yeye, ndo tunahusishwa sisi. Na ndio maana hata mara mwisho nilikwambiaje, Mwijaku anachokifanya ni kitu cha kitoto. Sawa? Yaani hatuwezi sisi kuacha shughuli zetu eti tubebe maua, eti tutoke pale mpaka kwa Kajala tukamwombe samani tupige magoti. Na tusingeweza kufanya huo upuuzi.
Kwa hiyo manager anataka kusema kwamba lini ambapo show ya Mtwara itapigwa tena?
Mwezi huu kabla huu mwaka hujaisha. Mwezi huu tarehe ataipanga mwenyewe. Siwezi kuongea japo kama naijua. Lakini mwezi huu na Ngwanda sijaona patakuwa patoshi. Lakini sio kwamba eti tuende na Ngwanda eti tukamtambulisha Kajala.
Show inapigwa.
Yaani Kajala tukamtambulisha na Ngwanda. Wewe unajua Makonyo anavyo mind Kajala wewe?
Na surprise ya Harmonize ilikuwa ni nini? Kama sio unavyosema, sio kama unavyosema yeye kwamba sio Kajala.
Surprise alishakwambia sitaka Yaani surprise ziko nyingi. Sawa.
Alitaka nini?
Surprise ziko nyingi. Surprise mwenyewe alishakwambia kwamba bana anataka kufanya kitu ambacho atakishangaza dunia na Afrika.
Si ndio hicho? Si ndio hicho Kajala?
Nisikize basi, na Kajala ndo ashangaze dunia na Afrika. Hapa kibongo bongo ashangaze kashapotea sasa hivi. Atamshangaza nani Kajala? Yaani Harmonize apange jambo lake, yani Smart Gino ameshaamua kuvaa lile jambo, alafu ndo Kajala ndo awe mtu fulani, eti yani ni mtu special. Si ndio bana? Hicho kitu hakipo. Naamini Kajala angepanda stage na angepokea mabati kama ya Zuchu. Wewe nisikize mimi, na mimi ndio ningekuwa kwanza.
Ungemtupia?
Haki ya Mungu nakwambia.
We.
Hatumuhitaji sisi yule takataka. Kasha tufanya vitu tofauti kabisa. Yaani mimi tena naona mimi. Mimi hapa nina crew yangu kule. Na ndio maana wananisumbua sana. Bana huyu jamaa vipi? Mbona show ameilisha sisi tushajiandaa huku? Ndio maana nilimuuliza sana. Bana hawa watu vipi hao tuwajibu vipi? Umesoma sijui? Kwa sababu ulikuwa anasumbuliwa kwenye simu.
Yeah.
Umesoma sijui? Lakini kama bleach la Kikongo ndo angekuwepo Mtwara, mimi na timu yangu, mimi tuna timu yangu tungetosha kumshusha nani yule, nani kaja. Na, mimi nafsi yangu ningepanda.
Huoni kama utamkosea Konde?
Namkosea vipi? Tunamkosea, tunamjenga.
Kwa kupiga mawe?
Tunamjenga Harmonize kumpiga mawe. Kwani Zuchu anapopigwa mawe anakosewa? Si heshima mwenyewe ana kwa mashabiki wake.